Mtazamaji wa Ruvuma TV Online, karibu katika kipindi chetu cha Inspire, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujua mambo mbalimbali ambayo wanafanya wajasiriamali, na bado tupo na mjasiriamali ambaye anajihusisha na swala zima la chokaa kutoka katika kampuni ya MBANGA MAWE Partners. Na sasa tumekuja hapa ambapo shughuli kubwa ya upaki au kupaki inafanyika hapa, na tutaenda moja kwa moja kuchukua maelezo, na bado tunaye mkurugenzi mtendaji John Njau ambaye ataendelea kutoa maelekezo juu ya kile ambacho kinafanyika mahali hapa. Na sasa nitaenda kuzungumza naye yeye moja kwa moja ili aweze kutuambia kile ambacho kinafanyika hapa.
John Donasian Njau, mkurugenzi wa Prime MBANGA MAWE Partners. Kama tulivyozungumza kule shambani, chokaa yetu ikishatoka shambani ni kama unavyoweza kuiona hapa, inakuja katika mfumo huu, yani ikiwa na mifuko ambayo ni ya transit, kwamba tunatoka shambani na kuileta mjini. Mifuko hii kwa kawaida inakuwa na ukadiriaji wa uzito, mara nyingi inakuwa kwenye kilo 50 mpaka 55. Kwa hiyo inakuja katika hali hii, na ndipo tunaanza sasa kuipima, na tunaipima kwa kuweka kwenye mifuko hii maalum. Hii mifuko maalum sasa tunahamisha na kuipima kwa uzito maalum ambayo mara nyingi mifuko yetu ni kilo 40. Kama unavyoweza kuona kwenye mizani yetu hapa, tayari sasa mfuko huu uko katika kupimwa. Kwa hiyo tunarekebisha na tunapata uzito wa kilo 40 tayari kwa ajili ya kusambaza kwa watumiaji. Yeah.
Hapa ni kilo 40 tu mnapima au kuna zaidi ya kilo 40 ambazo mnapima kwa ajili ya kuuza kwa hawa wahitaji?
Kwa sasa tumeona kwamba tuwe tunapima kilo 40, lakini wauzaji wetu wa rejareja wanaruhusiwa kuuza kwa kilo tofauti kuendana na mahitaji ya mteja. Lakini sisi kama wauzaji wa jumla tunapima kilo 40 na ndio utaratibu wetu tuliojiwekea.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata maelekezo haya sasa tutaenda moja kwa moja kuona yale magodown ambayo yanatumika sasa kuhifadhi hiyo ambayo imeshapekiwa na imeshawekwa tayari katika mifuko ambayo kama ulioonyeshwa hapa sasa hivi. Tutaenda kuoneshwa moja kwa moja.
Sasa hivi tuko kwenye kufunga msimu. Kwa hiyo tumejitahidi kubeba chokaa nyingi au kuhifadhi chokaa nyingi ili iweze kutumika katika kipindi chote cha mvua hiki, ili wateja wasije wakakwama. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba godown yetu tayari tumeshaijaza na tuna uhakika chokaa yetu hii itatutosheleza hadi mwezi wa 4 hadi wa 5. Hii ni kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba mteja hayumbi au hatumii chokaa tofauti tofauti na akapata madhara. Kwa hiyo tunajihakikishia kwamba tunayo chokaa ya kutosha ambayo inaweza kuwahudumia wateja wetu kwa kipindi chote cha mvua.
Pata wateja wengi na ikaisha mapema, na bado watu watakuwa wanahitaji uhitaji wa kupata chokaa. Umejipanga kukabiliana nalo vipi shida kama hizo labda zikitokea?
Store mojawapo tu ambayo nimekuonyesha, lakini pia tuna store nyingine ambayo iko Msamara ya chokaa ile ambayo haijapimwa, yani ile iliyokuja na ile mifuko yake kutoka kule shambani moja kwa moja, na yenyewe tumeiweka kama standby in case kama hii itapungua, basi tutaichukua kutoka Msamara ambayo ni sehemu ambayo inafikika na kuja kupaki tena katika mfumo huu.
Kwa baadaye unafikiria kutoka hapa uwe na magodani makubwa zaidi au vipi?
Ni kweli, kwanza lazima kujua kwamba tuko kwenye soko la ushindani. Siku zote unavyokuwa unashindana lazima kujijenga zaidi na kujihakikishia kwamba unabaki kwenye soko. Sisi tunataka wateja wetu wasiyumbe, wawe na uhakika wa kutumia product yetu. Unajua kuku hata mifugo mingine, ukifanya mabadiliko kidogo tu kwenye chakula, basi matokeo nayo unayaona, either yanakuwa mazuri zaidi au yanakuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo sisi hatutaki wateja wetu wayumbe. Sisi tutajitahidi na tunahakikisha kwamba tunakuwa na stock, na hata kama kuna kuboresha jambo lolote, tunawasiliana sana na wataalamu wetu, madaktari wa mifugo, ili waweze kutupa ushauri. Na kama nilivyosema kule shambani, chokaa tunavyochimba labda kwa mwaka mmoja miwili, bado inabidi kwenda kuipima tena, kwa sababu unakuta huko kwenye layer tofauti na ile ambayo ulipima mwanzoni. Kwa hiyo lazima kupima tena na kuona kama kuna badiliko au la. Lakini yote hayo ni kwa lengo la kusimama kwenye ushindani. Wito kwanza, siku zote mfanyabiashara na yule mlaji wanatakiwa kuwa na mahusiano mazuri.
Kwa hiyo wito wangu kwanza, wale watumiaji wa product zetu nao watusaidie kutangaza. Kama wanaona wanatumia chokaa yetu inakuwa ni bora, basi watusaidie kuwaeleza na wengine ambao hawajawahi kufuga, ili watakapofuga wasije wakapata hasara kwa kutumia product ambayo ni mbaya. Kwa hiyo naomba ushirikiano katika kufanya shughuli hizi, na tunaomba serikali itusapoti, ituondolee hata tozo zingine ambazo zinajitokeza ili wateja wetu wasiwe na gharama kubwa katika uendeshaji.
Na hali unayoiona hii ni moja kati ya store ambayo inatumika kuhifadhi hiyo chokaa baada ya kupakiwa kwenye hiyo mifuko ambayo unaiona, na hapa ipo tayari kabisa kwa ajili sasa ya mauzo. Jina langu ni Eradi Ignas. Tulikuwa sote tangia kile kipengele cha kwanza, kipengele cha pili na hiki ni kipengele cha tatu, na tumeona hitimisho ya namna gani mwananchi wa kawaida anaweza akatumia fursa hii kutumia chokaa kwa ajili ya kuboresha shamba, mifugo, lakini pia kuweza kuifanya mifugo yako iwe imara zaidi. Usikose kusubscribe channel YouTube yetu Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari tu pale ambapo zinakuwa zimejiri. Asanteni na endeleeni kututazama.
Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.